Kuwajulisha swala ambalo nilitaka liwafikie Watanzania wenzetu. Swala hili ni namna bora ya kushughulikia uhamisho wa watumishi walioko ofisi ya Rais TAMISEMI, kwamba kumekuwa na usumbufu kwa watumishi wenzetu ambao wanataka kuhama, na usumbufu huu umetokana na utapeli ambao unafanywa na watu wanaojiita madalali wa kuhamisha wafanyakazi wenzetu. Vishoka hawa wamekuwa wanajitambulisha kwamba wao wanaweza kuchukua fedha za watumishi na kuzipeleka TAMISEMI ili watumishi wenzetu waweze kuhamishwa. Ninaona swala hili limekuwa ni swala gumu sana, na ninataka nianze kwa kusema hili swala hao vishoka wanacholisema sio kweli. Ofisi ya TAMISEMI, mimi kama katibu mkuu, hakuna namna yoyote ambayo ninaruhusu watumishi wenzangu wachukuliwe fedha zao ili waweze kuhamishwa. Swala hili niseme kabisa halipo, na kama kuna watumishi wenzangu ndani ya TAMISEMI wanaofanya swala hili, nikiwagundua tutahakikisha kwamba na wenyewe tunawashughulikia. Niliona kwamba ili kuepukana na utapeli huo ambao unafanyika, ambao unafanywa na hao watu wasio waaminifu, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa utaratibu ufuatao namna ya kudili na uhamisho wa watumishi ambao wako ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Uhamisho huo kuanzia sasa utafanyika kila mara moja kwa robo mwaka. Maana yake ni nini? Robo ya kwanza ni ya mwaka inaanza tarehe 1 Julai na inaisha mwishoni mwa Septemba. Kwa hiyo uhamisho wa watumishi ambao watakuwa wameomba kuhamishwa kwenye robo hiyo ya mwaka tutaufanya tarehe 10 ya mwezi unaofuata baada ya robo ile. Nikimaanisha sasa kwamba tutakuwa tunatoa majina ya walioomba kuhama tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa kwanza kwa kota ya pili, tarehe 10 mwezi wa 4 kwa kota ya tatu, na tarehe 10 mwezi wa 7 kwa kota ya 4 ya mwaka. Na baada ya haya ni kwamba maombi yote ya watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa ambayo wanaomba kuhama, maombi hayo ni lazima yathibitishwe ama yapitishwe kwa katibu tawala wa mkoa. Ofisi ya Rais TAMISEMI hapa makao makuu tutapokea majina ambayo yamekwisha kuridhiwa na makatibu tawala wa mikoa. Kwa hiyo hili ninalieleza kwa Watanzania wenzangu kwamba watumishi wenzangu wanaotaka kuhama, maombi yao yanapotoka kwa waajiri wao ambao ni wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, yatapelekwa ofisi za makatibu tawala wa mikoa ambazo ndizo zitakazotuletea sisi orodha ya wale ambao wamewakubalia wahame. Kwa hiyo kwa makatibu tawala nitawaomba kwamba kila tarehe 5 ya mwezi unaofuata baada ya robo mwaka wao watuletee ile orodha ya majina ambayo wameshayapitisha kwamba yanafaa kuhamishwa. Kwa hivyo tutayapokea hayo tarehe 5 ya mwezi baada ya kota. Kwa hiyo tunategemea kupokea majina hayo tarehe 5 mwezi wa 10, tarehe 5 mwezi wa kwanza, tarehe 5 mwezi wa 4 na tarehe 5 mwezi wa 7, ili itupe nafasi ya siku 5 hizi za sisi kuandaa barua, wakati huo tukiwa tunasubiri mfumo wa uhamisho ufanyike. Orodha ya watumishi waliohamishwa kwa robo mwaka husika, majina yao yatawekwa kwenye tovuti ya wizara. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Hitaji watumishi wenzetu kusafiri kutoka kwenye halmashauri zao kuja kufuata majina yao ama barua zao hapa ofisini. Barua zao zitatumwa kwa waajiri wao, lakini pia ili kuweka haya mambo wazi, ili wasije wakasema waajiri wamekataa kuwahamisha, majina hayo tutayaweka kwenye tovuti ambayo tovuti yetu ni www.tamisemi.go.tz, www.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo hili ndilo ninalotegemea kwamba tutalifanya. Niseme kwamba kwa sasa pia kwa watumishi ambao wanaomba kuhamia kwenye majiji, manispaa na miji ambayo ina watumishi wengi, maombi hayo ni waombe na kuwaelekeza makatibu tawala wa mikoa maombi hayo wasiyapitishe. Na pia niseme kwamba pia uhamisho wa kawaida wa watumishi walioko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wale ambao hawaombi kuhama, utaendelea kwa kufuata taratibu ambazo tunazo. Kwa hili, kwa sababu sio mtu kuomba, hili tutaona kama ni mamlaka za serikali za mitaa zimeomba mtu, sisi tutajua namna gani ya kumhamisha kutoka eneo moja ama lingine. Lakini kwa wale wanaoomba, ninasisitiza kwamba wao wataomba kutoka kwa mwajiri wao na majina yao yataletwa hapa ofisi za TAMISEMI kupitia makatibu tawala wa mikoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nisisitize kwamba watumishi wenzangu, msitoe fedha eti kwa sababu utahamishwa. Ukitoa fedha umependa mwenyewe, umetapeliwa wewe. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI inasema uhamisho huu utafanyika kwa haki bila mtu kutoa shilingi yoyote. Na kama nilivyokwisha kusema, ofisi za makatibu tawala wa mikoa wajitahidi sana na wenyewe kuona kwamba wale ambao wanaonekana ni vishoka, mtu anakujaje ofisini kwako na barua 15 aseme anataka kuwahamisha hawa wote, hiyo si sawa. Tuzingatie zile taratibu ambazo tutapata barua kutoka kwa waajiri wao, na ninyi ndugu zangu makatibu tawala wa mikoa mtazichuja, na zile ambazo zinafaa kuhamisha basi mtaandaa ile orodha, na ile orodha mtaisaini wenyewe na tuipate kila tarehe 5 baada ya mwezi ya kota ya mwaka huo. Niwaambie tena hawa ni wetu wahalifu ambao wanawatapeli watumishi wenzetu, acheni tabia hii. Kwa kipindi nilichokaa hapa nimeshapata wahalifu watatu ambao wao wanakuja hapa wamebeba barua, wanajifanya wanaomba kuhamisha ndugu zao, na sijahamisha hao. Na niwaambie tena, mimi wakifika hapa kwa mara nyingine tena tutawakamata. Kwa hiyo waheshimiwa, ndugu zangu, niendelee kusisitiza hili kwamba tutalisimamia hili kwa haki, na wale watu ambao wana matatizo ambayo ni genuine ya kutaka kuhama watafikiriwa, watashughulikiwa na makatibu tawala wa mikoa. Kwa maombi ambayo yako sasa tutayatoa, ambayo nimeshayasaini mpaka sasa hivi, haya na yenyewe tutayatoa kwenye tovuti ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo niwaombe watumishi wenzangu, msisafiri tena kuja Dodoma kufuata barua. Barua zitapelekwa kwa waajiri wenu, lakini sisi kitu kimoja kikubwa tutakachokifanya ni kwamba tutakuwa tunaweka majina haya kwenye tovuti ya wizara. Nawashukuru sana.